Hello guys, another day, another trending news jo. So bana leo kuna news zingine mbaya sana na very heartbreaking news kila mahali, zimejaa kila mahali kuhusu Uhuru Muigai Kenyatta, the fourth president of the Republic of Kenya. So Uhunye amekuwa kwa mazishi ya rafiki yake mwenye aliaga kwa kuugua cancer. Cancer is very bad, na akakuwa mazishi pale kushikilia familia na akapewa speech aongee, lakini venye alitoa speech yake kuna kitu alisema akashtua watu wengi sana sana sana. Watu wengi sana walishtuka sana na wakakuwa wako very emotional pale. Uhuru alisimama akasema that tukikufa tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hizo masiku ametupea tukaishi kuwa uhai. Then akasema hivi ati amekuwa akiugua cancer over an year, amekuwa akisumbuliwa na mwili for an year. Imagine bana juu Uhuru ako na cancer. Hey, so kusema watu wakashtuka, hata yeye amekuwa emotional hadi akalia vibaya sana. Some heartbreaking news and mada nini inaendelea Kenya bana na hao watu wakubwa wakubwa, lakini all we can say is that we wish Uhuru a quick recovery. Na Uhuru is a strong man, quick recovery to him. Lakini it was very emotional, very much emotional, kwa sababu pia huyo rafiki yake ameaga, ni kasi imemuua. Hatusemi Uhuru anaenda mahali. Uhuru we are all praying that akae miaka mingi, afikishe miaka ya kina baba na wengine, but cancer is very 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 bad and some ikifika stage mahali inakuwa untreatable. Kuna siku Uhuru alikuwa ameenda Boston na watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana kuhusu whereabouts of Uhuru Muigai Kenyatta Tanzania hospitali, sijui, not confirmed news, but Uhuru ameongea na akasema yeye mwenyewe anaugua cancer over an year and we are praying. Okay, what we do is tutamwombea pia akuwe na afya njema na aendelee kupata matibabu ili aishi miaka mingi, lakini well, it was very emotional. Kama hujawatch hiyo video nitakuwekea sahi hapa hapa hivi, lakini nitakuwekea, please kwanza subscribe sahi sahi sahi, ulike hii video na please uturn on the notification bell ili kila siku usikuwe unapitwa na burudani zangu za kila siku na ma trending news. Lakini it was very emotional. All you can say is that quick recovery to the Uhuru Muigai Kenyatta and let us all pray for him that he will be good. Extra Kenny hapa hivi.